Jina naitwa Lewis Juma Mwilenga, natokea katika shule ya msingi Mtumbo. Tunaiomba serikali ituwekee matuta katika barabara yetu hii hapa Mtumbo, kwa sababu magari yanakwenda kwa kasi na watoto ambao wako madarasa ya chini kama awali la kwanza wako katika hatari. Kwa hiyo tunaiomba serikali angalau tuwekee matuta ili angalau ipunguze mwendokasi wa magari.
Kwa jina naitwa Godwin Lucas Mgala. Tulikuwa tunaiomba serikali iweke matuta hapo kwa sababu tunashuhudia ajali mara kwa mara, magari, bodaboda na bajaji. Mimi mwenyewe nimeshuhudia mtoto mmoja wa awali akigongwa kwa sababu magari yanayobeba mchanga huwa yanatoka kasi na bajaji.
Kwa majina naitwa Beata Allen Mwagama, nimetokea katika shule ya msingi Mtumbo. Tunaiomba serikali itusaidie kuweka matuta katika barabara hii. Kuna watoto ni ajali nyingi zinazotokea kwa watoto. Serikali tunaomba mtusaidie kuweka matuta katika barabara.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kusikia kilio cha wanafunzi hawa, tukalazimika kumtafuta mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Vwawa ili aweze kutuambia ni nini mipango na nini kinaendelea katika barabara hii ya Mtambwe inayolalamikiwa na wanafunzi hawa.
Mimi naitwa Riziki Redson Mwampashi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Senya na vile vile ni mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Vwawa. Nataka kuzungumzia kero ya barabara hii. Tumejengewa barabara nzuri na serikali, barabara nzuri ya kwenda ambayo inaelekea inatoka Vwawa mjini kupita hapa Ilembo kukatisha kwenda hospitali ya mkoa na kuendelea mbele zaidi. Lakini pamoja na kutujengea hiyo barabara sasa kumejitokeza sasa, kwa sababu unapofanya kila unafanya maendeleo lazima jambo lingine lijitokeze. Kumetokeza sasa hii spidi, vijana kwenda spidi, magari kwenda spidi, bajaji kwenda spidi maeneo kwa eneo ya kitongoji kimojawapo hapo kinaitwa Mtambwe, kitongoji cha Majengo, lakini kuna eneo linaitwa Mtambwe ndani ya kitongoji cha Majengo, kati ya Majengo na Senya. Kwa kuna kisoko hapo katikati. Sasa katika kisoko hicho kumepelekea sasa lami imepita pale, kwa spidi ya pikipiki imeongezeka, spidi ya bajaji imeongezeka na spidi ya magari imeongezeka. Kwa hiyo kero yetu ni hizi ajali sasa zimeongezeka kwa kipindi hiki cha miezi kama takriban mwaka mmoja. Tulipoteza mama mmoja na majeruhi wametokea kama ajali zimetokea kama 5. Kwa hii ambalo ni pengo sasa. Sasa tunaiomba serikali kama kuna uwezekano watu wa TANROADS watuwekee matuta ili kuweza kupunguza hiyo spidi. Spidi za vibao vipo. Watu nashukuru umetokea vibao. Kuna kibao cha 60 juu, cha 50 juu na cha 50 chini. Lakini bado wengi madereva hawatekelezi hiyo sheria. Kwa hiyo watu wanapita spidi hapa, kwa hiyo inapelekea hizo ajali za tokea. Kwa hiyo tunaomba kama serikali watuwekee matuta ili watu tuweze kunusurika. Vinginevyo tunaweza tukapata hasara zaidi, kwa sababu hiki kisoko kilichopo hapo cha Mtambwe kinatumiwa na takriban mzunguko kwa siku watu hawakosi 1500 mzunguko hapa na hapa. Kwa hiyo kunakuwa na msongamano na hawa watu wa bajaji pamoja na pikipiki. Tunafikiria kwamba tutafute sheria kama mamlaka sasa, kwamba tuangalie namna ya kuwadhibiti, kwa sababu hawajafuatilia vile vituo. TANROADS wametengeneza, watu wa barabara wametengeneza vituo, kituo cha kushusha na kituo cha kuchukua abiria kwenda mjini na kushusha kutoka mjini. Kwa wale msongamano hawatekelezi, hawafuati vile vituo, wanaenda kushusha pale pale kwenye kisoko, wakati vituo viko pembeni kidogo ya kile kisoko, ambayo ingesaidia sasa, wangekuwa na tia angalau pangekuwa panakuwa wazi. Sasa wanabana ile barabara, matokeo yake inakuwa mtumiaji wa barabara hasa sana waenda kwa miguu wanapata shida. Kuna hawa tunatoa rai sasa, nikiwa kama kiongozi sasa nitoe rai kwa hawa madereva wa bajaji na madereva wa bodaboda pikipiki, hebu wazingatie hivyo vituo, waweze kushusha kwenye kituo cha kushusha na waweze kuchukua abiria kwenye kituo cha kuchukulia abiria kupeleka mjini. Wakitekeleza hilo kidogo patabaki nafasi itaonekana, and then yale matuta yakitokea inaweza kusaidia.